Kijijini kwangu mimi nilipewa mtaa, kwa sababu tangu kile kijiji kianzishwe hakuna mtu aliyewahi kufanya maendeleo makubwa kama mimi kwenye kijiji kile. Na kitendo cha mimi kupewa mtaa, baadhi ya viongozi walikuwa wamegoma, mnampa mtaa huyu kama nani? Wananchi wakagoma, viongozi wanagoma, wananchi wanagoma, wananchi wanasema sisi tunampa huyo huyo mtaa. Na juzi naona ule mtaa kuna kibao changu kilikuwa kimewekwa pale, baada ya kushift na kuja upande mwingine nimekuta kile kibao kimeondolewa, yaani mtaa wangu ule umeshaondolewa. Sasa maendeleo hayana chama, maendeleo hayana chama. Ifikie kipindi mtu anayefanya vizuri tumpe haki yake, tuachane na mambo ya siasa. Unajua, mimi niwaambie watu, mimi ni mtendaji, huwa sipendi sana mambo ya siasa, maneno maneno nini. Nataka kutenda, na mimi nataka niache legacy. Nimefanya nini mimi katika jimbo la Mwibara? Ndio niliowaambia hayo. Sasa mlinganishe wananchi, huyu ambaye mimi nagombea naye awaambie ameshafanya nini katika jimbo lile, na mimi nimefanya nini ambaye sijawahi kuwa kiongozi katika jimbo lile. Mlinganishe na waandishi wa habari, mwende mkalinganishe. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, wana Mwibara wenzangu, mjaribu kutafakari. Dunia hii inabadilika kwa kasi sana. Ukienda pale jimboni hata internet ni shida. Ukienda pale jimboni hata sehemu ya kuchapia document ni shida. Saa nyingine viongozi na watumishi wa umma wale ambao kule jimbo la Mwibara wanapata tabu. Imekuwa halmashauri. Tena nataka kusahau hiyo halmashauri mnayoona pale jimbo la Mwibara lile ni juhudi zangu mimi. Na kama kuna kijana mmoja ambaye alinipa hiyo taarifa kwamba ilikuwa inataka kuhamishiwa Butia nani Bunda vijijini, atakuwa ni shahidi. Ile halmashauri ya jimbo ambayo iko jimbo la Mwibara lile, yani Bunda DC, ni nguvu zangu pase. Nilimuomba waziri mkuu, waziri wa TAMISEMI akiwa Selemani Jafo, wakati wanafanya mipango ya kuihamisha kuipeleka kwa Boni Getere, mimi nikablock hapo, ikabaki huko huko kwa Wajita, Wakerewe na Waha na Wakala na Wasukuma na Wanyakyusa na makabila yote yaliyoko huko. Nikawaambia mkihamisha hii halmashauri huku Mwibara, mnataka sisi tuendelee kuwa hivi hivi tusibadilike. Kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba maendeleo ya eneo husika yanaletwa na wageni, makabila mapya. Na mimi nikiwa mbunge nita entertain makabila yaende huko Mwibara huko. Mchaga anaenda huko, Msukuma anaenda huko, Simuha anaenda huko, Mkuria anaenda huko. Na kule pia tuna wasichana wazuri tu, mfunge nao ndoa huko. Mchaga na Mjita na Mkerewe na Mkuria mkioana huko, mkizaa watoto, akili zinakuwa pamoja, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi nitakaribisha wawekezaji wa makabila yote waende kule jimboni wakawekeze. Tutatangaza jimbo letu, ziwa tunalo, ardhi tunayo, mifugo tunayo, lakini hakuna mtu kiunganishi wa kuweza kusaidia wananchi waweze kufanya mambo yao. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na hospitali. Kwenye habari ya afya tuna hospitali pale Mwibara pale. Ile ni hospitali ya kanisa. Serikali ipo asilimia chache, lakini ni kanisa. Mimi kama mbunge nahitaji kuwa na hospitali ya serikali inayojitosheleza, kwa sababu serikali ikiwa na hospitali wananchi wanapata nafuu kwenye gharama. Leo hii tunaongea na nyinyi, kuna mtu alikuwa amepoteza mtoto wake pale, wamezuia ule mwili, wanataka 80,000. Kazi ya mbunge ni kuondoa hayo makasoro madogo madogo hayo. Mtu anakufa anazuiwa maiti kuna kutoka. Nimepigwa simu hivi tunavyoongea na nyinyi ndani ya nusu saa. Wajibu wangu utakuwa ni huo. Kwanza sitoruhusu mimi mtu yoyote akifariki ndani ya jimbo langu, msalaba naubeba mimi kama mbunge. Asumbuliwe, apewe maiti yake, lete cheki nani hiyo hiyo, andika hiyo cheki yako kwa mbunge. Mbunge ndo anaingia gharama, atalipia maiti, mtu akazike. Mtu ameshakufa unamuomba hela ya nini? Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tufikie kipindi pia tubadilike, tuangalie ni nani anaweza kuwasukuma mbele, kuwapeleka mbele ili maisha yaendelee. Kwenye afya hatuko sawa. Tunahitaji badala ya watu kuja DDH hapa, na DDH yenyewe hatuseme kwa ubaya, ndio hospitali yetu nzuri hapa Bunda, lakini DDH pia sio ya serikali. Kwa wilaya nzima ya Bunda tuna mahospitali ya makanisa, serikali ipo kidogo tu. Tunahitaji kuboresha hospitali za serikali ili wananchi wetu waweze kufanya kazi zao wakiwa na afya nzuri, kwa sababu huwezi kufanya kazi kama afya inayumba, ni mgogoro. Sera ya serikali inasema mama mjamzito, mtoto mdogo na mzee watibiwe bure, lakini bado kuna changamoto hiyo. Mtu ana miaka 80, 90, anaumwa, anaugua, akienda hospitali anasema atibiwe, watu wanamwangalia. Mimi mama yangu mzazi alipoteza maisha pale pale hospitali ya Musoma ile. Kipindi hicho rais aliyefariki alipiga simu pale, nafikiri alimfukuza yule daktari, alifukuzwa mganga mkuu. Bibi wa miaka 78 anaumwa, yuko serious, mimi niko Dar es Salaam namuomba hela ndio mtibu. Hatuko serious. Na Watanzania pia sometimes tunakuwa hatuko serious. Yaani kuna watu hawafai kabisa kufanya kazi kwenye utumishi wa umma. Kwa sababu kiongozi ni mtu ambaye ni kiunganishi kati ya serikali na raia. Kiongozi unapaswa muda wote na muda wako mwingi sana utumie kutatua shida za watu. Muda wako mwingi sana. Na kiongozi kibidi lala masaa 3 tu au 4. Kwa sababu kuna mama wajawazito hapo wanataka kujifungua, wamejifungua. Bado tunapoteza mama wajawazito wengi kwa sababu ya kujifungua maeneo ambayo si salama. Mama mjamzito anaenda kujifungua pale hospitali ya kwetu ile, hana pesa, anawekwa hapo mapokezi mpaka alipe hela. Hiyo kitu mimi sito entertain. Mungu amewaletea mtu anaitwa Cyprian Majura Musiba, na uzoefu na serikali hii, na uzoefu na sekta binafsi, na uzoefu na kutatua shida za watu na kuweza kusimamia wazembe wale, naweza. Kwa hiyo wananchi wenzangu wanielewe, mimi nina nia njema sana na jimbo letu. Nimegombea mara 3, hii ni mara ya 4. Lakini mimi ndo niliyefanya maendeleo makubwa kuliko mtu yoyote tunaogombea kule. Lakini nafasi ikawa ni ndogo. Nashukuru Mungu kwamba hapa nilipofikia pia ni nafasi kubwa sana. Kwa safari hii naamini wananchi wenzangu mtanipeleka bungeni kwa kura zenu, kwa uwezo wenu, kutafakari kwenu. Wasomi, jimbo la Mwibara lina wasomi wengi. Wasomi mlioko Dar es Salaam, Dodoma, Musoma, Mwanza, pigeni simu kwa mama zenu, kwa baba zenu, kwa ndugu zenu, kwa shemeji zenu, kwa watoto wenu, mpigieni Musiba awe mbunge. Na mimi moja ya hoja yangu, kwa sababu nimeomba wasomi wa jimbo lile, ni kwamba sitokuwa mbunge binafsi. Nimewataja wasomi hawa wapige simu huku ili tuweze kushinda pamoja. Ni kwamba nitakuwa nawashirikisha wao walio wengi kwa kila jambo. Siwezi kwenda bungeni bila kuuliza. Kuwa mbunge sio kwamba unajua kila kitu. Kuna watu wanajua kuliko wewe, kuna watu wamesoma kuliko wewe. Kwa hiyo ukiwashirikisha watu walioko Dar es Salaam kwenye wanatoka jimboni kule, ni wafanyakazi wamezaliwa kule, ukaambia jamani, mimi naenda kule, tufanye nini? Miradi gani napaswa kwenda huko? Hebu mnisaidie, twende tukapushi miradi gani raia wetu waweze kunufaika huko Mwibara. Kwa hiyo nitashirikisha hawa wasomi na wasio wasomi, tutajadiliana kwamba tunataka tutoke hapa twende mbele. Kwa hiyo wakati mwingine Mwenyezi Mungu anapokuletea dhahabu alafu wewe unaiangalia tu inapita tu, pengine dhahabu hiyo haizalishi hela, inapita tu. Lakini safari hii Mwenyezi Mungu amenileta kwenye jimbo la Mwibara akiwa na maana yake. Kwa hiyo ni wananchi wenyewe sasa watakuta kuna picha mbili pale kubwa, nadhani watatiki kwenye picha yangu mimi, kwa sababu ushindi sio ushindi 70%. Mimi nimekwenda nataka nimshinde mpinzani wangu 98%. Yaani hakose pa kukimbilia. Kura ziwe nyingi, wananchi mkapige kura ziwe nyingi, hata akifikiria kuiba ashindwe. Na mimi nawaambia ukweli, sitoibiwa kura. Wananchi nendeni mkanipigie kura mimi, nitadhibiti hizo kura kuliko mnavyofikiria. Huyo mpinzani wangu mkuu, huyo mzee, hatoniibia kura, na nitalinda kura zangu vibaya sana. Wananchi wenzangu, tutalinda kura kwa kushirikiana na nyinyi. Kila kituo cha kupigia kura, vituo viko karibu 420. Wewe ukiwa wakala wa Cyprian, linda kura hapo.
Na hapo kwenye kura mwe hata sita hapo, kura isiibiwe hata moja hapo. Na mimi nashukuru Mungu kwamba tume yetu ya safari hii ni watu wanaojielewa, wanaojitambua sana. Mimi nazungumzia jimboni kwangu, katika watu ambao tume imefanya utafiti mkubwa sana na kuwaleta jimboni Mwibara ni mimi. Mimi ile tume ya huku kwa kweli sina wasiwasi nayo. Maana bwana mzee alinikatia pingamizi, wamesoma ni wanasheria wale. Wameangalia pingamizi lake na watetezi wangu akasema, "Ah, this is nonsense." Msimamizi wa uchaguzi Bunda DC, kwa maana ya jimbo la Bunda vijijini na jimbo la Mwibara, ni mtu ambaye hana makuu, ana elimu nzuri, ana ufahamu mzuri. Kwa hiyo mimi najivunia hilo kwamba nina watu wa tume katika jimbo langu la Mwibara ambao ni binadamu, wana utu. Hata wale wasaidizi wake ni watu wanaojitambua sana, ni watu wanaojielewa sana, na ni watu wapole ambao unaenda mnacheka, mnabadilishana mawazo, yani unajua uongozi ni watu, uongozi ni watu. Kazi ya kiongozi ni kusaidia watu, ni kutatua shida za watu, kuwasikiliza na kutatua shida zao. Ndio kazi ya kiongozi. Kiongozi huhitaji kazi nyingine. Kiongozi kazi yako wewe ni kuangalia pale kuna shida, hakuna maji, hakuna umeme, hakuna barabara, hakuna hospitali. Kazi yako wewe ni kutekeleza tu kwamba nataka kuwe na hospitali, utekeleze, sio uongee. Kwa hiyo kazi ya kiongozi sio maneno. Kazi ya kiongozi ni kutekeleza. Jimbo la Mwibara ni waahidi polisi. Wakati namaliza, ni waahidi polisi, maaskari wetu wa jeshi la polisi. Mimi nikiwa mbunge wa jimbo hilo, ndani ya miezi 6 ya uongozi wangu watakuwa na kituo kizuri na bora sana cha polisi kwenye jimbo lile ndani ya miezi 6. Na naomba waandishi hili mliandike. Nikiapishwa ndani ya bunge, hesabuni mwezi wa kwanza mpaka wa sita, jimbo la Mwibara litakuwa na kituo bora sana cha polisi. Hilo mliandike na muandike na tarehe hii. Nitawasaidia usafiri wao wenyewe. Namba 2, nitawanunulia gari ya polisi kwa hela yangu na ikabidhi serikalini, sio yangu, kwa mshahara huo huo wa mbunge. Tajenga kituo cha polisi pale, nitawakabidhi wao. Nitawanunulia gari ya polisi, nitawakabidhi wao. Nitaanza na kituo cha polisi, ndani ya miezi 6 mingine watakuwa na gari ya polisi nzuri kabisa ya mkuu wa polisi wa jimbo lile la Mwibara kabisa. Wana ardhi iko pale, na kama sikosei walishaanza msingi. Mimi nimenunua mifuko 100 ambaye napambana naye huyu, katoa hiyo mifuko kapeleka usiku wapi huko, ili wale jamaa waendelee kufanya kazi kwenye mazingira magumu. Sasa tatizo lingine la nchi hii, sisi wasema kweli na wenye nia njema tunachukiwa pia. Ukiwa na nia njema sana utapata shida. Watu wema sasa hatutakiwi. Nadhani tuwe na utaratibu wa kuwapenda pia watu wema. Yaani nchi lazima watu wema waendelee kuwepo. Mtu ambaye akiona mjamzito anaumia hapo awe na uchungu. Mtu ambaye akiona mtoto wa mwenzako anatembea hapo makamasi anatoka, anapekua, hana kiatu, anaenda shule na nguo imechanika, aone uchungu. Tunahitaji wabunge ambao watakwenda kusimamia kwa umoja wao watu watatu. Tunaongeza na yule wa Ukerewe, sababu Ukerewe, Bunda, Bunda vijijini ni ndugu moja hao. Ni wabunge ambao tunahitaji kuwa pamoja na kufanya kazi pamoja sana. Na mimi nikiwa mbunge nitaanzisha umoja wa wabunge wa jimbo la Bunda, wa wilaya ya Bunda. Taanzisha umoja wa wilaya ya Bunda wa wabunge ili tufanye kazi kwa weledi na kwa uzuri. Maana yake ni kwamba mbunge wa hapa atakayeshinda, na mimi kule Mwibara sina stendi wala soko, nitajitahidi kujenga stendi nzuri kule na soko zuri pale senta yetu ambayo ni halmashauri, lakini Bunda huku pia kuwe na soko, kuwe na stendi nzuri, tunaunganisha biashara iende, mazao yatoke Mwibara yaje Bunda hapa, yaondoke yaende Dar es Salaam, yaende Kenya, yaende wapi. Lakini hawa watu wa Nyatwali wanaogombana gombana hapa na serikali tunashauriana, maana hata wengine wanatoka Mwibara huku pia wamejenga huku Nyatwali Nyatwali huku, tunashirikiana, tunaambia jamani, hawa ni binadamu. Nadhani mnyama sio muhimu sana kuliko binadamu. Binadamu ni muhimu, atabaki kwa thamani ya binadamu huwezi kuilinganisha na mnyama. Kwa hiyo at least tutakaa kama timu, angalau huo ugomvi ulioko hapo uishe.
Wananchi wafanye kazi yao na serikali ifanye kazi yao. Kwanza nikianza na hilo swala la kwanza kwamba wananiamini, wameniamini kwa sababu wananifahamu. Mimi niko kwenye siasa mwaka zaidi ya 25 sasa. Nina uzoefu ndani ya serikali na uwezo sekta binafsi. Na kwenye siasa nina miaka sasa 20 kwenye siasa. Na kwenye kugombea jimbo hilo nina miaka sasa miongo mitatu. Nilianza kugombea 2010, nilikuwa kijana mdogo sana, nilikuwa mtangazaji kama nyinyi. Nilikuwa mwandishi wa habari, nikaja kugombea 2015, nilikuwa bado kwenye utangazaji hapo na nini. 2020 nikasogea kabisa juu hivi kidogo niwe mbunge, niliacha ilibaki kidogo hivi niwe mbunge. Lakini sikuweza kufanikiwa. Sasa nikaja tena safari. Kwa hiyo wameniamini kwa sababu wananiamini nina uzoefu wa kutosha, lakini pia nina ajenda nyingi ambazo zinaweza kuwaletea wananchi maendeleo. Baadhi ya ajenda ndio hizo ambazo nimewaambia nitafanya nini, na nilishafanya nini. Botswana anaingia huyu, kesho anatoka huyu, anaingia huyu, kesho anatoka, anaingia huyu. Ni siasa ambazo ni za kistaarabu. Ukienda nchi kama Ghana, anatoka huyu anaingia huyu, anatoka anaingia huyu. Tunataka demokrasia, tunataka siasa za namna hiyo, kwamba mnakwenda kugombea nafasi katika serikali kwa amani kabisa, wala bila mikwaruzano. Lakini nikija kwenye hilo swala la pili, limenisikitisha sana, pingamizi la Pius Masruri pamoja na mgombea wa urais. Mimi kama binadamu nimesikitika sana. Tulianzisha vyama vingi tukiwa na ajenda kwamba unapokosea wewe apatikane mtu wa kukosoa na kukusahihisha, lakini kitendo cha kusema apite mtu bila kupingwa, mimi siku zote huwa nakikataa. Pius hajatendewa haki na wananchi wa Bunda hawajatendewa haki. Wangewaacha wote waende kwenye uwanja. Mimi ni muumini wa demokrasia. Wangewaacha wote waende kwenye uwanja, akishinda Esther atangazwe, akishinda Pius atangazwe. Yaani umbali wa Esther alivyotoka Chadema kuja CCM na umbali wa Pius aliotoka CCM kuja ACT ni same level. Kwa nini Pius ametolewa, Esther apelekwe kule? Mimi sijali, lakini mimi ninachosema, kwa nini usiwapeleke watu wote tu waende wakapambane? Kuna shida gani? Moja ya tatizo kubwa sana ambalo ninaliona ni sisi viongozi kutaka kuwachagulia watu viongozi wao. Yaani mtu yuko Dar es Salaam anataka mchagulie mtu mbunge Bunda. Hizo siasa hatutoenda. Nimewatolea mfano Ghana. Ghana hakuna mapingamizi, hakuna sukato hiyo wala hiyo. Hakuna. Ukienda Botswana pale hakuna mambo ya mapingamizi wala masiasa ya ovyo ovyo haya. Yaani ifikie kipindi kama Watanzania tuongee lugha moja tu kwenye siasa, kwamba Hamisi ni Mtanzania, Juma ni Mtanzania, waingie uwanjani waweze kugombea, maisha yaendelee. Atakayeshinda atangazwe, atakayeshindwa atangazwe. Kwa heshima kubwa sana, niko chini ya miguu yenu, warudishe jina la Pius aendelee kuwa mgombea hapa Bunda wa ACT Wazalendo, na waomba kwa nia njema ashindane na Esther Bulaya, sio kwa nia mbaya. Unamnyima haki yake na ndoto yake kwa sababu binafsi, personal interest. Athari zake ni hivi: Bunda hamna maji, Tarime hamna maji. Sasa tutakwenda hivyo mpaka lini? Nasema kwa nia njema, kwa sababu tuna kizazi ambacho kinakuja, sisi tunapita, ni bado vijana, mtaikuta Tanzania kwenda wapi hii? Kwa mimi naomba kwa heshima kubwa sana, mimi tume bado mimi na imani kubwa sana na tume yetu ya uchaguzi, mimi na imani kubwa sana nayo. Watamrejesha Pius na atakuwa mmoja wa wagombea katika jimbo la Bunda mjini. Ni ombi, sio lazima. Tunajenga nchi moja, tunajenga wilaya moja, tunajenga taifa moja. Kwa nini tuadhibiane kwa vitu ambavyo tunaweza tukavimaliza wenyewe? Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu wananchi wenzangu, mniombee tarehe 29 mkatiki kwenye jina la Cyprian Majura Musiba niweze kuwa mbunge wa kwanza kutoka zile kata ambazo ziko pembezoni mwa jimbo letu la Mwibara. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.